Zangu baada ya kuwa yote nikiyafanya nikiwa na kanisa langu, kikubwa nilikuwa sina uwezo wa kufanya miujiza kama mnavyoiona leo kwenye matv. Tunayafanya haya kwa sababu kubwa, Waislamu wengi mmekuwa mkiritadishwa, kwa sababu unapofikia mtu anasumbuliwa na maradhi, anapoona kwenye TV watu wanadondoka wenye matatizo, kwa sababu kuna kawaida moja utaona watu wakifanya kwenye TV. Anaweza akafanya mkutano mkubwa, mfano anasafiri kutoka hata Ulaya anakuja hapa, akifika anaweka mkutano mkubwa, kisha ataweka matangazo, anawaita watu wote akisema, nasema siku ya leo wenye shida, wenye tabu, wagonjwa waleteni katika jina. Sasa mtu ukiona vile kwamba kweli watu wanadondoka, wenye maradhi wanapona, na wewe utajisikia kwamba kweli nikienda naweza nikapona. Ukifika pale wanajifanya wanakuombea, na kweli mtaona watu wakinyosha mikono yao kwenye ma TV mbalimbali, watu wanadondoka. Mfano nilizungumza jana nikatoa mfano wa mafuta yaliweza kutumika jana, waliweza kuyapata na faida watakuwa wamepata. Kuna andiko lilisomwa katika 7:21. Nadhani yule ni mtu mdogo tu, hajijui kuwa hajui Ukristo. Sisi ndio tulikuwa tunaufahamu Ukristo, kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kuchukua mapapai siku ya Jumapili nikija nasema hakika atakayekula papai hili atabarikiwa, hatakuwa na dhambi tena. Mimi nilifikia wakati nilisema kwamba wafu wanafufuliwa. Hii story nitawapa kesho ya kufufua wafu, maana nikiamini kwamba kufa si mpango wa Mungu, kufa si mpango wa Mungu, kufa ni mpango wa shetani, kwa maana Mungu hajapanga mwanadamu afe. Nikiamini hivyo zamani, sio sasa. Lakini vile vile kuna jambo hivi sasa linatokea duniani. Kuna bwana mmoja katangaza juzi katika nchi ya Ghana, Accra Ghana, kwa waliofuatilia BBC kama mwezi mzima uliopita, alitumia mafuta akachanganya kwenye maji akayaita maji ya baraka. Hakuna maji ya baraka duniani isipokuwa ni maji yaliyotoka katika kisima cha Zamzam peke yake. Haya mengine yote ni fake. Lakini utasikia kuna maji ya ajabu, kuna miujiza, njooni ya leo na waita wote. Hii ni uongo tulikuwa tukiufanya kipindi hicho. Waislamu zaidi ya 200 wameritadishwa. Amekwenda bwana mmoja anaitwa Joshua. Nadhani mkiangalia kwenye channel moja Emmanuel mtamuona yule bwana. Watu wanadondoka, Waislamu wanaritadishwa. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia sisi tumetoka kule, tunakuja kukwambieni Waislamu ili mdumu katika dini yenu, muamini Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi ndio Mungu wa kweli. Semeni inshallah.
Inshallah.
Na namuonyesha yule, hatumlazimishi mtu yoyote kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu mpaka Mwenyezi Mungu akitaka mtu atakuwa Muislamu. Mfano ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amemjalia na kumuongoza, ndio maana akaingia kwenye Uislamu. Kutokana na muda, leo nitaonyesha mfano watu watatu tu, maana muda haunitoshi. Ila kesho naomba viongozi mbalance muda wenu, mnipe muda mrefu, na kesho ndio nitatumia vitambaa, kisha nitaonyesha maji ya baraka.
Inshallah.
Naomba, jana tulifanya kwa kina baba, leo naomba nifanye kwa kina mama, kwa kina dada watatu tu.
Tutamaliza saa ngapi?
Kesho tutafanya mapema. Naomba watatu tu, rudi nyuma kule kule kwenu, rudini huko, rudini kule kwa kina mama wenzenu kule, rudini kule kwa kina mama wenzenu huko huko tu, rudini kule, watatu tu nimesema. Sasa mko wengi.
Inshallah. Na nataka nitoe kabla haujamaliza. Kesho angalieni neema mliyopata nyinyi watu wa Mombasa. Takbir. Kesho kila mwenye matatizo yake kuanzia saa 2 tutakuwa kwenye holi ile. Linaitwaje? Tononoka holi. Tunataka kuja kusikiliza matatizo ya mtu, kuja kuwasaidieni na kuwapa utaratibu wa kuweza kukabiliana na viumbe. Dunia imeharibika, miji imechafuka, majini wanakaa kila sehemu, wanawaharibu watu. Kwa hiyo pale kesho ukija, unakuja, tunakusikiliza, tunakupa mawazo, unaandikiwa dua, unaenda kununua dawa mwenyewe mwenyewe, unajishughulikia nyumbani. Tuseme inshallah. Kwa hiyo leo tutatoa mfano kwa kina dada inshallah. Ustadhi Tito,
Waislamu takbir. Leo naomba kidogo kina mama tupungue kwa sababu mko wengi. Naomba tufanye haraka haraka kwa sababu muda hautoshi, walifanya kesho. Nakuombea
najua sikiliza wale, we Tito wale washasumbuliwa sana. Sasa kila mmoja anaona afadhali nibaki mimi kwanza. Kesho saa 2, wewe kesho saa 2 utakuja hapa.
kesho pale.
Tunaomba watu watatu tu, watatu tu kina mama.
Naomba watu watatu. Kesho mtakuja pale, mtakuwepo pale. Semeni inshallah.
Naomba watu watatu tu nionyeshe, ni mfano tu.
Kuanzia saa 2 asubuhi. Sasa nyinyi watatu mnakuja wote. Takbir! Nyinyi kina mama, nendeni kule, nendeni kule, nendeni kule kabisa.
Nendeni kule sasa. Aya, wote rudini kule, rudini kule wote.
Rudini kule, huku kwetu msije, nendeni kule.
Aya, rudini kule wote. Wote rudini kule.
Wallahi kina mama wana matatizo hao.
Hii utakuta kuna watu wanatumia, kuna pete, kuna kalamu, kuna mkanda unaitwa godoro, tutakuja kuonyesha hapa. Mnaposikia kwamba kule watu wanaponyeshwa, si Yesu anayefanya, kinachofanyika ni kitu kingine. Yesu anatumika kama nembo. Si mmenielewa vizuri Waislamu? Mnanielewa vizuri eh? Yesu anatumika kama nembo. Sasa leo, jana nilitumia jina la BMW na watu walidondoka. Leo nitumie jina gani? Chagulieni wenyewe. Toyota. Leo natumia jina la Toyota. Sasa utajiuliza Toyota ina nguvu gani? Na kwenda kusema na nyinyi katika jina la Toyota na kuamuru sasa, kuna nafasi, kuna nafasi katika kichwa hiki, kuna nafasi katika kichwa hiki, na kuamuru sasa, kuna nafasi, kuna nafasi katika jina la Toyota, kuna nafasi sasa. Shetani una nafasi, na kuamuru sasa, na kuamuru sasa, kuna nafasi katika kichwa hiki. Shetani una nafasi, na kuamuru sasa, shetani una nafasi.